Sehemu ukaanza kuzichapa pale ngumi na nini, ile ilikuwaje?
Wivu wa mahusiano. Mtu yoyote atakayesalitiwa hawezi kuvumilia. Wivu wa mahusiano unafanya watu wanakuwa vichaa. Mimi mojawapo siku ile nilikuwa kichaa.
Na ni kweli ulimfumania?
Ni kweli nilimfumania.
Ila mara kadhaa umeonekana ukitembeza kichapo kwa mumeo, yaani watu wanaweza kutafsiri kwamba Amber Ruty Baby akizingua tu ni mwendo wa kichapo, na pengine labda watu wangetamani kujua ni kabila gani maybe, kwa sababu kwa staili ambayo unamnyoosha kwenye mitandao.
Mimi sina nguvu yoyote, lakini pale ninapoona tukio linakuja linanikabili najitetea.
Na ulivunja vioo vya gari kama unakumbuka.
Eh, nilivunja.
Alilipa mwenyewe au ulilipa?
Alilipa mwenyewe.
Ah, ni kawaida yenu.
Kwa nini asaliti? Kwa nini wanaume mnakuwa wasaliti? Kwa nini msitulie na wake zenu?
Unafikiri kitu gani kikubwa hasa ambacho kina wewe kama mwanamke sasa, na tumeshuhudia matukio kadhaa mumeo akijaribu kusaliti na watu wengine ambao tunawafahamu. Unafikiri kitu gani ambacho kwako kimemiss ambacho kinamfanya maybe atoke nje, na pale ambapo mmeweka mambo sawa, ni kitu gani ambacho anakuambia maybe kitu fulani maybe sikipati kutoka kwako, ningetamani ukipata labda nisisaliti?
Jicho chongo lake linamfanya asaliti.
Nini?
Jicho chongo lake.
Ungetoa tafsiri iliyonyooka.
Ni hivyo, jicho chongo lake linafanya anisaliti mimi.
Tamaa.
Akiponyeshwa hilo jicho chongo atakuwa mstaarabu.
Una experience ya ndoa kwa muda mrefu kama hivyo ambavyo umemfumania mara kadhaa mume wako na kichapo umekitembeza. Mwanamke mwenzako Hamisa Mobetto naye anaingia kwenye ndoa hivi karibuni. Neno lote la kumshauri kuelekea kwenye ndoa yake?
Namwambia Hamisa Mobetto, ulishakaa kwenye vikao vyetu. Alikuwepo kwenye kikao chetu cha wanawake cha mwaka 2025. Wanaume mwaka huu wenyewe wanajifanya wakesi wao, tukiwasaliti wanaenda kutuchukulia defender kutuzalilisha. Mimi nilikamatwa na defender kama mnakumbuka. Nilitoroka, akasaliti yeye, nikakimbia mimi, akaja akaniletea defender akaniambia nimeiba gari. Na akanikamata, tukio lilionekana. Mimi nikiona nimesalitiwa napambana pale pale. Kivumbi kieleweke. Kwa hiyo wewe Hamisa Mobetto na yeye namshauri. Kikao chetu kile kile tulichokikaa, wanaume akisaliti tukiwakuta ni kupigana. Tunaenda yani safari tunaenda China, wanawake wote makazi China kwenda kufanya nani mashwati ya ngumi. Yaani ni mwendo wa hivi tu sasa. Sasa wanaume wote ni kichapo. Kama tunavyosaidiana majukumu ya kutafuta hela, tutasaidiana na majukumu ya kupigana. Tukikuta umesaliti ni ngumi. Mpaka utulie. Jicho chongo lako utaki, nenda zako nani Mganzila katengeneza jicho chongo lako. Umeshinda Mganzila, nenda Uturuki kalitibu jicho chongo lako ili uweze kutulia.
Ukisema jicho chongo unamaanisha nini?
Ukitaeleweka tu mtajua, mwenye mbili ataelewa.
Okay, sawa. Kuna watu pengine wanaweza kuwa wanajiuliza maybe kwa sababu anafahamu ndoa yako pengine, na kuna kipindi ulikaa kimya. Maybe kulikuwa kuna mjomba wetu, ni mtoto nini, mbarikiwa mtoto.
Mtoto? Tunaye mtoto.
Ila sio wa mkebe kwenye mitandao.
Hatutaki kumweka kwenye mitandao.
Sababu Wabongo wanaweza wakasema kwa muda ambao mmekaa then hatuoni matunda, hiyo ndio inakuwaje?
Si tuna mtoto lakini hatutaki kumweka mitandao kwa sababu mama mwenyewe niko mitandao masaa 24, baba mwenyewe mitandao masaa 24. Leo anaona akizoea mitandaoni, leo ataingia mtandao atanikuta mimi kule nimepigana mashwati. Amkuta baba amesaliti huko, anayuko na mwanamke mwingine anampiga busu. Huyo mtoto atajifunza nini? Atashindwa kusoma vizuri. Kwa hiyo aache mwanangu, mtoto wetu akae huko ajifiche, sisi wazazi tuendelee kupambana na maisha, kutafuta kumtafutia kula.
Watoto wanajifunza vitu kuanzia kwa wazazi wao. Na vitu vingi waga wanavyoviact kwenye sehemu kwa huko mitaani ambapo wanakutana na wenzao. Vingi wanajifunza kutoka kwa wazazi wao, na wazazi ndio huwa ndio role models wao. Unatamani mtoto wako arithi tabia zako labda?
Ah, sitamani mwanangu mimi atakuwa rais. Yaani mimi namuona kabisa mwanangu ana ndoto ya kuwa rais. Yaani sura yake na mwili wake jinsi alivyo ana uchembechembe kabisa wa urais. Namuona rais yule. Mwanangu baadaye atakuwa rais. Kwa hiyo sitamani kabisa aje alisi hata tabia za baba yake kidogo, sitamani. Kwa sababu baba mwenyewe namjua Sambovu. Mimi mama yake mwenyewe chenga. Sitamani. Yaani huyo mtoto Mungu ametujalia. Akashajua kwamba baba chenga, baba Sambovu, mama chenga. Mungu ametugia mtoto mzuri ambaye mwenye akili imetulia. Kama alioto kutujalia sisi, kutujalia kutupa kiumbe kile.
Mitandao inatunza vitu sana.
Ambayo tunaweza ukaonyesha video hapa ya mwaka huko nyuma na usistuke labda kwa sababu ulishafanya vitu kama hivyo. Mtoto wako unamzuia vipi in case akaja akakutana na video zozote ambazo zinakuhusu za miaka hiyo?
Nani atanionyesha hiyo video?
Mtandao.
Mtandao upo utanionyesha ni video.
Ah, yaani
Atakutana nazo tu.
Kutana nazo?
Unajua mtu akidhamiria ubaya huwa unapofika kivyovyote vile. Pengine kuna mtu labda amehifadhi mafaili ya mjomba, mjomba, njoo nikuoneshe. Anaonyesha vitu kama hivyo.
Huyo mtu atamuonyesha mwanangu?
Maybe yani
Atampata wapi mwanangu?
Okay.
Maana hawezi kumpata kwa sababu mwanangu mimi nimemficha.
Ah.
Namlea katika mazingira gani mwanao?
Mwanangu anaelewa mazingira mazuri. Mwanangu anakaa boarding. Huyo mwenye kiranga ataenda kumuonyesha mwanangu huyo. Huyo kwa atakuwa cha mtima kuna anakitaka, nitaenda kupigana naye. Simwachi. Ndamburuza hapa mpaka kaskazini, mashariki, magharibi na China, naenda kumtibu kwenye vikao vyetu.
Haya bwana, pengine ungewaambia watu kwenye YouTube mnapatikana kwa jina gani, social networks mbalimbali.
Hii movie yetu ambaye ya kakangu Chendu, huyu ni bosi wangu. Yaani mimi huyu ni bosi wangu. Kaka yangu lakini ni bosi wangu.
Labda tu kwa kuintroduce movie yetu inapatikana YouTube ambayo channel yetu inaitwa Chendu OG. Tuna account mbili, kuna Chendu OG na Chendu Films. Huku iko Bigwa na hii, na kwenye Chendu Films ipo series nyingine inaitwa Kwanjeka. Kwa hiyo zote ziko kwenye kampuni moja, na kuna wengine ambao washawahi kuniona huko nyuma kwenye akaunti za watu wengine, hususan kwa Chumvi Nyingi nimeshafanya naye kazi, pia kwa Mkojani nishafanya naye kazi, Uncle Zumu nishafanya naye kazi, na ndo mwanzilishi kwangu, so yule ni brother. Lakini kwa sasa hivi najitegemea mwenyewe na crew yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo mwanzo wangu umeanzia hapo kwenye series ya Bigwa, lakini sasa hivi tumeingia kwenye series ya pili kwenye akaunti yetu kubwa, ndio hii Uvungu, ambayo tupo na dada yetu. Kwa hiyo kwa wale wote ambao hawafahamu, basi wafahamu hivyo, pindi watakapoona tu interview hii, basi waende kule kuangalia YouTube, kwa subscribe account yetu ya Chendu OG, waendelee kutusupport. Kama ulikuwa unampenda Chendu anachokifanya huku, sasa hivi umuoni, basi mfuate huku alipo. Na siku nyingine ni Chendu OG.
Haya ndio makazi yake ya kudumu. Maana mtu chako ndio nini? Chako ni kitu chako ambacho ni makazi yako, naweza nikasema kudumu. Chendu OG. Msisahau kulike na kusubscribe na kucomment na kushare. Chonde ndugu zangu, nipeni mimi ugali. Msinitupe mimi, mimi nina njaa ndugu yenu. Japo chizi wengine wananiona mimi chizi, lakini mimi natafuta ugali. Kwa hiyo mnisupport ndugu zangu. Chizi anamfaa ndugu yake. Kwa hiyo nyinyi ndio ndugu zangu jamani. Naomba mnisupport. Movie hamtajutia hiyo. Uhalisia wangu wote mtaiona kwenye movie ya Uvungu. Nimeuonyesha uhalisia wangu. Maisha yangu halisi hapo